I swear before God. Eh? Eh? Unaona sasa? Eh? Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Yeah? Si una concentrate na nini? Una concentrate na unamwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka. Wapi yule mtu nilipiga makofi? Kuja. Simama hapa tu. Sasa huyu ndiye nilipiga kofi. Juzi ndio amenipigia simu akaniambia, alikuwa amenipigia simu mbele. So mimi ndio yule nilikuwa nimekupigia pastor. Yupi? Akanielezea. Oh, nikamkumbuka. Naendeleaje? Eh? Wewe ndio ulipigwa kofi.
Yes.
Uko tayari kupigwa ingine?
Ah, haina shida, no problem. Iko sawa.
Mradi upone.
Yes. Na injili iendelee.
Uchapwe na injili iendelee.
Yes.
Oh, uwe mfano kwa wengine.
Iwe mfano kwa wengine.
Eh.
Unajua huwezi kukaa na mapepo ndani yako ama kizuizi na ate ukae na mapepo ndani yako alafu Mungu hawezi kukuja ndani yako. Hiyo makofi ni mzuri juu ni ya baraka na ni ya kupenya kwa huduma.
Sasa ulikuwa umeniambia shida yako ni nini?
Shida yangu ilikuwa ninaota ndoto baya baya na nilikuwa nikifunga. Nilikuwa nikifunga nikienda kwa mlima nafunga siku 3, siku 4, hata siku 7. Bado tu ile kitu inarudia.
Gani hiyo?
Kuota na mapilo's wife.
Spiritual wife.
Yes. Yes.
Kuna ingine?
Yes. Umenipiga makofi mara mbili. Na hiyo ni mazuri sana.
Kuna ingine nilikupiga na haikuonekana.
Yeah, hiyo ilikuonekana.
Ukaanguka hapo.
Nikaanguka hapo ukaniombea. Nikasikia niko free.
Sasa hii ulikuwa umelala ni nini?
Mimi sikuelewa juu hata nilikuwa nimekuja mapema. Mimi nafikaga mapema huko.
You ask wherever you are. Sasa huyo ndiye alipigwa. He just came back to me. Ukipenda mtoto unamchapa. Hello?
Majina yangu naitwa Willy Mwangi. Mambo yangu haijanifurahisha hata kidogo, ya kwamba mtu kunipiga makofi kwa kanisa na hakuniuliza kwa nini nilikuwa iko nimelala. Sasa hiyo mambo imenithireti kwa moyo wangu mimi mwenyewe. Juu hata saa hii kuuza kahawa ama hiyo matunda ya kuuza na melon siwezi nikaweza kuuza. Juu sasa hata watu wananichekelea, watu wananiambia ati pesa nimepatiwa nimekula. Na mimi hakuna hata pesa nilipatiwa na Ng'ang'a. Mimi ile kitu alinipatia tu ni suti na kiatu. Hakuna kitu kingine mimi alinipatia. Kisa sasa hata ile wiki alikuwekwa amenificha wiki moja huko Jerusalem. Aliniambia kama sita atajua vile atanifanya. Sasa ujue mimi sina pesa. Juu yeye ako na pesa lakini mimi sina pesa. Maisha yangu already iko hatarini. Juu sijui vile naweza nikafanywa na huyo mtu na hata sijui vile naweza already sasa saa hii mimi sina security. Kwa hivyo hata nikienda naenda nikiangalia nyuma na kona na kona. Juu hiyo mambo mimi imenikueleza na hata watu bado sina security hata pahali hata kidogo.
Ulijipataje kwa church?
Kiwa ama naona juu naenda kanisa kutafuta Mungu. Mimi sikukuwa naenda kutafuta vita huko, mimi nilikuwa naenda kutafuta Mungu. Angalau hii kazi nafanya ya kuuza hii matunda na ndoo hizi na hii mikibuyu ndio Mungu angalau anibadilishie. Lakini mimi nilipatana na makofi. Mimi sikupatana na baraka, ni makofi nilipatana nayo. Sasa hiyo kitu imenikuuliza sana. Juu hata saa hii siuzi hiyo melon, siuzi hata hiyo kahawa. Juu hata sasa watu wale naenda kuuzia wananiambia niko na pesa, ni kuwadanganya na ndawadanganya. Ifuatiliwe hiyo, iwe kesi ifuatiliwe. Na juu hata kunipiga hivyo hivyo inabidi hata anilipe. Sasa hiyo mambo imeni affect juu saa hii siwezi nikauza kahawa kwa barabara, siwezi nikauza hiyo melon. Juu hata watu nikienda kuwauzia hata narudi na hizo vitu kwa nyumba. Hata hiyo kahawa narudi nayo kwa nyumba. Juu watu bado hiyo mambo hata bado wengi wao hata wanaenda wakinimulika.
Wakisema ni yule ni yule ni yule, nitajua vile nitakufanya. Sasa mimi jua maisha yangu iko hatarini. Ndio mimi alinitishia maisha. Na mimi kulingana vile mimi najua Ng'ang'a anaweza kufanya kila kitu. Anaweza kufanya kila kitu. Sasa mimi sina nguvu, mimi sina uwezo hata moja, hata security sina. Yeye ako na security. Tuliongea na yeye na simu. Akaniambia niende Jerusalem. Nikamwambia mimi sina tikiti ya kwenda Jerusalem.
Ng'ang'a ndiye alikupigia?
Mimi nilikuwa nimempigia mara kwanza nikimuuliza kwa nini mliniweka TikTok? Akaniambia, oh, ni wewe. Akaniambia niende Jerusalem. Nikamwambia mimi sina pesa ya kwenda huko. Akaniambia niende town, atajua vile nitaenda. Sasa mimi vile nilienda, aliniambia hiyo maneno. Wewe utaongea hivi na kama utasema wewe nitajua vile nitakufanya. Sasa mimi nikitaka hii kesi ifuatiliwe.
Ndugu mpendwa, tutakimbilia wapi? Kanisa inakuwa jela, tutakimbilia wapi ndugu mpendwa? Kanisa inakuwa ni prison kwa waamini. Mungu atusaidie. Mara kanisa inakuwa njoo fasi kiteka uchumi, sadaka toa sadaka. Mara kanisa inakuwa njoo mahali ya kiteka uchumi ndani ya kanisa. Mara kanisa inakuwa ni jela, tunafungwa mingi sana ndugu mpendwa. Tukimbilie wapi kwa sasa? Tukimbilie wapi ndugu mpendwa? Seke jina la Yesu linakuwa ni koti tu kwa watu. Watu wanalivaa jina la Yesu lakini mwenendo wao unakataa. Mungu atusaidie sana. Naenda kusoma kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28 nasema, kujeni kwangu ninyi wote munaosumbuka na wenye mizigo mzito, nami nitawapumzisha ninyi. Mungu atusaidie sana. Kanisa ilikuwa ni mahali ya mtu anaenda kupumzika. Kanisa ilikuwa ni mahali ya mtu anaenda kutua mizigo yake. Lakini leo kanisa inakuwa ni fasi ya mtu anaenda mizigo yake, mtu anawaia kumuonea nyota yake, anaichukua nyota yake mapema. Kanisa inakuwa ni fasi ya mtu anaenda kutukanwa mbele ya watu. Kanisa inakuwa ni mtu anaenda kupigwa mtu na familia. Mungu tusaidie. Tukimbilie wapi jamani? Waliokimbilia kwa Yesu wote waliponyeka. Waliokimbilia kwa Yesu hakuna alienda kwa Yesu akarudia gisi alivyoenda, hapana. Kila mtu alifaidika mbele ya Yesu. Na wewe je, uliyebeba jina la Yesu, kwa nini watu wasifaidike kwako, lakini waanze kulia kusema tangia pale siuzi tena, tangia pale biashara vyangu vinakuwa ninarudia navyo nyumbani, hawaniuzi. Mtu na familia, mtu na watoto, ni huzuni sana. Kipindi nilitazama hivi nisikia roho inaniuma sana. Roho iliuma sana ndugu mpendwa, kwa sababu ingelikuwa ni wachungaji wanafia waamini ingekuwa ni shida, lakini aliyetufia ni Yesu Kristo. Yesu ndio alikufa kwa ajili ya watu. Tutakasema nini mbele yake? Mungu atusaidie sana. Tutakajitetea namna gani? Hakuna kujitetea ndugu mpendwa, yote iko naandikwa, yote iko na kuona ndugu mpendwa. Tazama gisi huyu baba anapigwa, yeye aliyemfia kumsalaba anaumia namna gani kuangalia kile kitendo. Mtu anaenda kutafuta neno lakini anarudia na mapigo, anapigwa mtu na familia, mtu na watoto, mtu na bibi na watoto. Ni huzuni, ni huzuni. Hauzi tena. Je, atalipa je nyumba yake? Je, atakulisha je na familia yake? Nyota yake imebebwa, nyota yake imesombwa. Ndugu mpendwa, kuweni makini na nyinyi waamini. Wewe unafia paka kanisa kubwa, unafia paka mwenye kwa miracles. Miracles ya kila mtu ndugu mpendwa iko ndani ya Biblia kama unatii neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Miracles yako yenyewe unaitafuta kule nje iko ndani ya Biblia. Ukitafuta utajiri utaupata ndani ya Biblia. Ukitafuta banyumba mzuri utakuta ndani ya Biblia. Ukitafuta magari mazuri iko ndani ya Biblia. Muzazi uko ndani ya Biblia, ndoa nzuri iko ndani ya Biblia. Kila unachokitafuta ndugu mpendwa utakipata ndani ya Biblia. Sio kwenda unahangaika makanisa. Badilisha mwenendo wako, tubu ndugu mpendwa, tengeneza. Hiyo yote ni kwa sababu ya udhaifu ya watu.
Watu wanapenda sana vya rahisi, wanapenda vile vya teketeke. Mtu anaingia tu mara moja anafaidika mara moja. Hautafaidika mara moja vile kwa masharti yenye uko napewa, bali kwa Mungu hakuna masharti. Ndugu mpendwa, sharti ya Mungu ni utii neno lake. Kipindi utakapotii, unatembea katika oga, unatembea kwa hofu ya Bwana, jua ya kusema kila utakachokiomba kwake utafaidika. Iwe majumba ya mzuri, ndugu mpendwa, iwe magari mazuri, lakini kama utabadilisha makanisa 10, haujaacha ile dhambi inayokuletea ule udhaifu, inayokuletea ile mandoto, ni huzuni na sikitiko sana. Huyu baba ukiendelea hiyo video hiyo YouTube sana, ukifuatilia mpaka kumwisho, wanakuambia ni muuza matunda na kahawa. Kahawa anazungurusha usiku, matunda anazungurusha mchana, ni mwili uko na choka. Anafika kanisani anapitiwa na usingizi, lakini anapigwa na kunyanyuliwa sa mtoto kidogo. Ndugu mpendwa, tukimbilie wapi? Tukimbilie wapi? Jela inaingia kanisani. Kwa tuko nasema shetani ana tena kule nje, kwa tuona wazia, bali shetani ameshaingia makanisani, na makanisani inakuwa tu ni jina. Leo Mungu anaangalia mtu anajiita ni mchungaji mkubwa, anajiita na watu wengi, lakini ana